Kauli mbalimbali zenye mwelekeo wa kuikosoa serikali iliyoko madarakani hivi sasa zinazotolewa na mbunge mteule katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Humphrey Polepole zimepingwa vikali na wazee makada wa Chama cha Mapinduzi CCM mjini Kahama. Wazee hao wamepinga kauli hizo katika kikao chao cha kubadilishana mawazo kati yao na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Shinyanga Khamis Mgeja kuhusu mustakabali wa nchi wakati ikitimiza miaka 60 ya uhuru.
Humphrey Polepole nadhani wote mnamjua, ingawa mimi mwenyewe nashindwa sana kumjua background yake, kwamba ukianza kumtazama huyu katika siasa za nchi hii ametokea wapi. Ni mtu ambaye sasa hivi anajipambanua kujiweka kama yeye ni mzalendo sana katika nchi hii. Anajipambanua yeye ni mwana CCM sana katika chama, na anadiriki mpaka kuita baadhi ya Watanzania kwamba ni wahuni. Yaani yeye ndio ni kama malaika waliojaliwa katika nchi hii, ni watu safi sana na wengine ni wahuni. Na mbaya zaidi, hivi karibuni amekuwa akizungumzia kuhusu kwamba nchi hii baada ya hayati rais wetu aliyetangulia mbele za haki Magufuli, kwamba katika kazi zote alizofanya alishindwa kumaliza wahuni ndani ya chama na ndani ya nchi. Sasa jambo kama hili sio la kulifumbia macho. Tunaliona kabisa kwamba jambo hili ni uchochezi, ni upotoshaji, lakini pia ni kupandikiza chuki.
Tulia baba.
Ukiangalia mwenendo wa Polepole anayoyazungumza sasa hivi katika vyombo vya habari, katika mitandao, ni kama anataka kuupotosha umma na kugonganisha serikali iliyopo sasa madarakani ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wetu, kwamba yaonekane ni muungwana sana, yani ni mpotoshaji muungwana, ionekane kwamba kuna tofauti kubwa kwa serikali iliyopita na serikali iliyopo sasa, na kujifanya kwamba yeye ndio mwana CCM, ndio msema kweli sana. Sasa kwa mambo hayo, ndugu zangu wazee, tukasema tusipoyazungumza huyu mtu tutampa nafasi kubwa ya kulipotosha taifa.
Sasa huyu mwenzangu anayezungumzwa Polepole, kweli ameonekana, tumemwona ameanza kuibukia kwenye tume ya Warioba. Na baadaye ameteuliwa kuwa DC. Na baadaye ameingia kwenye chama ni cheo cha juu sana. Na ndio aliyekuwa msemaji. Sasa na yale aliyokuwa anayasema ni yale yaliyokuwa yamezungumzwa na vikao vya chama. Hakuwa anasema kama yeye. Yeye amekuwa mtendaji wa chama, na kwenye chama huwa hakuna mwenye mamlaka. Mamlaka ni ya vikao. Na kama mlikuwa mnamuona, alikuwa anapata kuzungumuza baada ya kutoka kwenye vikao. Lakini tuna mfumo wetu madhubuti wa kujikosoa. Tunajikosoa kwenye vikao. Yeye ana vikao vingi. Juzi nimeona anamshambulia Nape juu ya hoja yake kule bungeni. Kama unaona mbunge anapotoka, si huwa kuna mwongozo pia wa spika? Kwa nini hakusimama na kuuliza mwongozo wa spika juu ya hoja ya Nape?
Mgeja hapa anamtahadharisha Polepole kuacha kutoa kauli hizo, huku akihoji uhalali wa chuo chake cha uongozi anachodai anakiendesha.
Waswahili wanasema fumbo mfumbie nani? Mjinga, lakini mwelevu ataelewa. Amekuwa akitengeneza ufumbaji wa maneno ya kuonyesha kwamba Polepole ni muungwana sana, Polepole ni mzalendo sana, Polepole ni mwana CCM sana. Sasa mimi nawaambia Polepole na genge lake waache kutengeneza fitina. Sasa hivi tunajua, wote tunajua Polepole na genge lake Katika awamu hii ya sita wanatumia kupandikiza chuki, wanatumia kupandikiza masuala ya udini, wanatumia kupandikiza masuala ya ukabila, wanatumia kupandikiza na kufitinisha masuala ya ukanda, kwa kuona tu kwamba labda kanda hii wameonewa, dini hii imeonewa, dini hii tunajua mikakati yao ni kutaka kuwagonganisha wananchi na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunasema Polepole aache, sisi tunajua genge lake, na akiendelea tu tutaenda kuzungumza mengi zaidi. Hizi taasisi za vyuo, kama ni VETA, kama ni vyuo gani vya uongozi, hicho chuo chake cha uongozi anachosema basi tuambiwe kimesajiliwa. Hawa wenye mamlaka ya usajili wa vyuo, hicho chuo kama ni vyuo vikuu, kama ni vyuo vya uongozi, wawaeleze Watanzania hiki chuo cha anachojipambanua Polepole kwenye mitandao na sehemu zingine kimesajiliwa wapi, na kama hakipo basi hatua za kisheria zichukuliwe. Vinginevyo tunaweza tukiruhusu hivi vitu vinaweza vikaibuka taasisi za kuandaa wahuni wachache wakuja kupotosha nchi.
Ili kuepukana na hali hiyo, wazee hao hapa wanakishauri Chama cha Mapinduzi CCM juu ya umuhimu wa kurejesha utamaduni wake wa zamani wa kuandaa wanachama wake kwa kuwapa mafunzo kabla ya kuwateua kushika nafasi za juu za uongozi.
Sasa nitaka kuzungumzia miaka 60 ya uhuru na uongozi, kwamba katika kipindi cha miaka 60 wakati tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa na changamoto kidogo za uongozi, lakini ikajijenga zaidi kuanza kutayarisha viongozi wa kuja kulitumikia taifa letu hili. Tukawa tupate viongozi ambao watakuwa wanajua misingi, uzalendo, utaifa katika kulitumikia taifa letu.
Katika hatua nyingine, wazee hao pia wamekemea kauli za baadhi ya watu hapa nchini kumdharau rais aliyeko madarakani, wakidai haijui vizuri nchi ya Tanzania na hivyo hawezi kuwa kiongozi mzuri.
Wale wanaosema kwamba mama haijui nchi ni kauli ya kipuuzi na inatakiwa kupuuzwa zaidi. Mama amekuwa waziri wa nchi zetu hizi zote mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na hata huku bara kwenye Serikali ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na mjumbe wa Kamati Kuu, chombo kizito kabisa katika Chama cha Mapinduzi kwa muda wa zaidi ya miaka 19. Sasa huyo unataka aijue namna gani nchi? Ni mambo gani katika miaka 19 ambayo hajayasikia katika serikali hizi mbili? Ni sehemu gani ya nchi hii ambayo hajafika? Kama ni Chama cha Mapinduzi ndio kinachotawala na ndicho kilichoseti sera, yeye ndio yumo kwenye vyombo vyote hivyo vizito hivi, unaweza ukadiriki kweli kusema kwamba haijui nchi? Hao ni maneno ya kupuuza tu.
Hao wanaosema mama haijui nchi, wao ndio hawaijui nchi. Nafikiri wao ndio hawaijui nchi. Na nafikiri ndio magenge hayo hayo yenye chokochoko yanayotaka kuwapotosha Watanzania. Mimi nafikiri mzee amelifafanua sana kwamba uwezo wa mama, utendaji wake katika nchi hii, usaidizi wake alipokuwa waziri, amekuwa makamu wa rais na sasa rais. Kwa hiyo huwezi ukapita nafasi zote, unataka uijue nchi kwa namna gani? Sababu kwanza urais ni taasisi, ni taasisi kubwa sana, ina mambo yote pale.
Kuhusu mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya kipindi cha miaka 60 ya uhuru, wazee hao wanaeleza.
Jina naitwa Saidi Hamadi Amare, diwani mstaafu wa kata ya Mondo. Kwanza kabisa nitaka nizungumzie tu swala la uhuru. Naomba wote kwa pamoja tuwapongeze marais waliotutangulia na tuwaombee Mungu marehemu Wetu, upande wa marais waliofariki. Nilitaka nizungumzie swala moja tu. Mimi nafurahia sana swala la rais wetu Mama Samia Suluhu, na hasa upande wa madarasa. Madarasa kwa kweli yamejengwa kama vile watu wametoka kwenye ndoto, kuota tu la kumaliza madarasa. Hatukutegemea madarasa yangejengwa kwa urahisi kama alivyojengwa safari hii. Madarasa tulikuwa tunahitaji kama 11,000, lakini madarasa yaliyojengwa ni mengi kuliko hayo tuliyoyafikiria. Kwa hiyo nampongeza sana, na pia naomba wote kwa pamoja hapa tumpongeze.
Lakini tunapoelekea miaka 60 mambo yanaenda vizuri sana. Tumepiga hatua kubwa. Ukiangalia kwenye, ingawa sina takwimu za kutosha, lakini ukiangalia kwenye sekta ya afya, sekta ya barabara, sekta ya maji, huduma za kijamii, tumepiga hatua kubwa sana. Utulivu, amani, mshikamano wa kitaifa, maendeleo tunayaona. Awamu zote hizi zimefanya kazi vizuri, na hata hivi sasa unamuona mama katika mikakati ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania, hasa katika nyanja za elimu, za afya, maji, barabara. Tunaona tumepiga hatua, yani tuko kwenye kiwango cha hali ya juu. Ingawa changamoto zipo, lakini tuna imani changamoto hizi zinashughulikiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Majadiliano ya wazee hao yamehitimishwa kwa kuwasihi Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi yao waache kutoa lawama za mara kwa mara kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na suala la kusafiri kwenda nje ya nchi kila wakati.
Kwanza ni wale wanaolalamika ni wavivu wa kufikiri. Dunia huwezi ukaiweka kuwa kama kisiwa. Sisi bado hatujasimama kiuchumi. Huo ni ukweli tu. Bado tunaendelea kuimarisha mahusiano na mama. Kazi hiyo ya kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na nchi za nje ameifanya vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana watu wanavutika kuja kuwekeza katika nchi yetu, kuja kutoa misaada ya maendeleo na hata haya mambo ya kukopa. Ndugu zangu, ukitaka kuendelea lazima ukope. Sisi lazima tujue taifa letu hatujafikia. Tunaona mifano ya bajeti. Hatuna bajeti 100% tunaweza tukajitosheleza. Lazima bajeti yetu hii, bado bajeti yetu ni tegemezi. Kwa hiyo lazima wale wanarudi kulalamika lazima wajenge na hoja za kujitegemea. Tufanye nini katika swala la kujitegemea?
Suleiman Abed, Kahama TV Online.